Dimba ya Dar Town TV.
Okay, asante sana kwa kuendelea kuitazama Dar Town TV all the way up kutoka Mbezi Stadium Magufuli jijini Dar es Salaam. Mimi naitwa Big Boy Joe ama kibaba cha Kipogolo, na leo tunapiga story na baadhi ya mashabiki wa Simba na Yanga kunako mitaa ya Mbezi mjini. Bwana, kuna Mbezi Beach na kuna Mbezi ya Kimara ambako ipo stendi ya Magufuli. Kwa klabu bingwa barani Afrika iko wazi. Simba ilipangiwa na National Al. Mechi ya kwanza ilifanyika katika uwanja wa Stadio de Benjamin William Mkapa na Simba ilipoteza kwa bao 1-0, na mechi ya marudiano klabu ya Simba iliweza kupoteza tena kwa takribani magoli 2-0, huku mechi tough sana ya Dar es Salaam Young African dhidi ya Mamelodi Sundowns, mechi ya kwanza ikiisha sare tasa kwenye uwanja wa Estadio de Benjamin William Mkapa. Baadaye Yanga ikasafiri mpaka South Africa katika jiji la Pretoria ambayo ni mji mkuu kule nchini South Africa, na baadaye mechi pia kuisha kwa sare tasa, na Dar es Salaam Young African wakaweza kuondolewa kwa mikwaju ya penalty, mechi ambayo imezua mijadala mikubwa sana, hasa kukataliwa kwa goli la Stephane Aziz Ki mwamba wa Ouagadougou. So mashabiki wa Simba na Yanga wamekuwa na mawazo tofauti, twende tukawasikilize, then tutarudi hapa hapa kuna ofisi za Dar Town TV.
Baada ya
Unaongea sasa.
Refa alipuliza kipenga. Mpira umepita pale. Lakini kipa aliuokota sasa maana hujatoka kona. Goli halisi. Ina maana ule umemshinda Daka, umempiga huyu.
Ndani. Umetoka kabisa, mpira umeingia kabisa. Unaitwa nani kiongozi?
Mimi naitwa Clement Gamungu.
Ni mshabiki wa timu gani hapa Tanzania?
Mshabiki wa Yanga Africans.
Ya, unaionaje mechi ya Dar es Salaam Young African dhidi ya Mamelodi Sundowns ambayo imeisha kwa mikwaju ya penalty? Unaizungumziaje kwa tathmini yako fupi?
Mechi ya Yanga na Mamelodi katika kutizama au katika maamuzi kweli imeisha katika mikwaju ya penalty. Lakini ukiangalia mechi jinsi ilivyokuwa, nadhani ilikuwa imeisha ndani ya dakika 67 baada ya kutokea ile sintofahamu ya lile goli. Ndio mechi ilikuwa imeishia pale. Lakini hatuwezi kusema sana kwa sababu maamuzi ndio yametoka vile na kila mwenye macho ameona kwamba imeisha vile.
Una kipi cha kuwashauri waandaji wa michuano ya klabu bingwa barani Afrika CAF kwa kile kilichotokea baada ya kukataliwa goli la Stephane Aziz Ki?
Mimi cha kuwashauri nadhani hata kama kabla sijazungumza wenyewe tayari washajua kwamba inapokuwa inaandaliwa michuano au inapoanza inaanza michuano hiyo, kusiwe na ile kwamba ile hesabu kabisa kwamba wanapoanza kuzungumza labda kuna timu fulani, kuna timu fulani zinaweza zikafika hatua fulani. Yaani timu yoyote ambayo itakuwa imejiandaa vizuri waelewe kabisa ina nafasi ya kufika mahala. Unaelewa? Na isiwepo ile namna kwa sababu kwamba hii ni timu fulani imefanya kitu fulani, imefanya kitu fulani, ndio inastahili kufika sehemu fulani. Hapana. Klabu yoyote ambayo imejiandaa vizuri, imeweka fedha kwa ajili ya kuwekeza, inatamani kufika hatua kubwa. Kama ni fainali inatamani, kama ni kuchukua ubingwa inatamani. Kwa hiyo kusiwepo ile kwamba sisi ni wakubwa au sisi tulishafanya hiki na hiki ndio tunastahili kufika pale. Unaelewa? Ile inaumiza sana.
Yeah, baadaye msimu unaofuata Dar es Salaam Young African kwa kuwa anaweza akachukua ligi kuu nafasi ya pili, tuna nafasi ya kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Kumekuwa na tabia baada ya klabu bingwa kuisha, baadhi ya key player wanakuwa wanauzwa. Kwa timu yako Dar es Salaam Young African, una lipi la kuwashauri benchi la ufundi kuelekea katika ligi ya mabingwa msimu ujao?
Key player juu ya kuuzwa, hilo kwa mimi najua mpira ni biashara. Unaelewa? Na kama isingekuwa kuuzwa basi hata wale tunaowatizama ni key player wasingekubali kuja Young Africans.
Kabisa.
Unaelewa? Kwa kuwa alikubali kuja hapa ni kwa ajili ya biashara, kutengeneza maisha yao. Ukiachana na kile tunachokitizama sisi, pia wanatengeneza maisha yao. Kwa kama itatokea fursa labda kuna mchezaji kama Aziz Ki labda anahitajika, hata tuseme kwa mfano hata Mamelodi, wakaweka mzigo mzuri na yeye akarizia. Ili mradi tu yeye alizie, watoe nafasi. Pia hiyo itawajengea, itajenga kitu kwamba kumbe nikienda Young Africans pia ikitokea fursa ya kwenda sehemu nyingine wananiruhusu. Kwa hata kama kuna mchezaji mwingine mzuri anakubali kiurahisi kuja Young Africans. Ilo ukimkatalia, hata akiwa mwingine akiona mfano ule atasema pale ukienda pale ukifanya vizuri uwezo ukapewa fursa ya kwenda sehemu nyingine. Si unaelewa? Lakini ukifanya hicho kitu inakurahisishia kuja tena wachezaji wengine. Unaona?
Kabla ya mechi ya Mamelodi Sundowns na Dar es Salaam Young Africans, kulikuwa kuna mechi ya Simba na Al Ahly. Kabla ya mechi ya kwanza zilienea klipu za aliyekuwa striker wenu Fiston Kalala Mayele akipiga stori na baadhi ya viongozi wa ngazi za juu ya Simba, na huku tetesi zikienea huenda Fiston Kalala Mayele msimu ujao akivaa jezi ya Simba. Kwako kama mshabiki wa Yanga, hili unalichukuliaje katika mtazamo wako tofauti?
Ili mimi nitalitazama kama swala jinsi lilivyo, kwa sababu tayari alishamalizana na Young Africans na akaenda kujaribu maisha sehemu nyingine. Kwa kama kutakuwa na uamuzi wa yeye kurudi kuja tena Simba Tanzania, kuja kuitumikia Simba, hamna tatizo. Hakuna tatizo kabisa, kwa sababu ukiangalia hata zile kwamba sio kwamba Mayele atakapokuja Simba kila kitu kinaweza kikawa kikaharibika Yanga. Hapana, atakuja kama mchezaji walivyokuja wachezaji wengine. Kwa hiyo hata kama wewe mchezaji mzuri, kwenda sehemu kila sehemu ukafanya vizuri, hiyo huwa ni bahati. Sio kwamba akitoka kule akija Simba tena atawaka kama alivyokuwa Yanga. Hapana. Kama ingekuwa ni hivyo, ametoka akiwa kwenye ubora wa juu akiwa Yanga, kwenda Pyramids ameenda ame drop kidogo. Kwa hiyo anaweza akaja Simba akafanya vizuri au ndo asifanye vizuri vile vile. Unaelewa? Kwa hiyo mimi nitaona kama ni swala la kawaida tu, na kama Simba atampata, atakuwa amepata mchezaji mzuri.
Sawa. Mechi za kimataifa zimeisha na sasa tunaelekea kwenye mbio za ligi kuu ya NBC Premier League kwa msimu wa 2023 2024. Unaionaje nafasi ya Dar es Salaam Young Africans kwenye mbio za ligi kuu? Na pia ndani ya mwezi huu kuna mechi ya Kariakoo Derby kati ya Simba na Yanga. Upi mtazamo wako kuelekea Aprili ambayo ni ya moto sana kunako soka la football nchini Tanzania bara?
Mimi bado nitaupatia nafasi mpira, kwamba mpira chochote kinawezekana. Simba anaweza akachukua ubingwa, Azam anaweza akachukua ubingwa, Yanga pia anaweza akachukua ubingwa, kwa sababu bado kuna michezo mingi. Ila katika nafasi ya dabi mimi bado nitaenda na Yanga.
Kwa nini ni Yanga?
Kwa sababu mimi ni shabiki wa Yanga. Siwezi kusema naenda na Simba wakati mimi ni shabiki wa Yanga.
Sawa.
Kwa hiyo mimi bado katika maamuzi yangu au katika maono yangu nitaenda na Yanga, kwamba tunashinda mechi na tutaongoza kama kawaida. Na ubingwa tunao nafasi ya kuchukua na tutachukua.
Asante sana kiongozi wangu.
Na asante na kwa.
Bana, kwa majina unaitwa nani?
Bwana, naitwa Tadei Mapunda.
Ni mshabiki wa timu gani katika timu za Simba na Yanga hapa Dar es Salaam?
Mimi mshabiki wa Simba.
Naam, Simba imepoteza robo finali ambayo katika robo finali mechi zote nne, mechi ya Simba ndio imeonekana ndo mechi nyepesi kuliko mechi za robo finali zote. Nini maoni yako na Simba inakwama wapi kwenye consistency ya ligi mabingwa barani Afrika?
Kusema kweli Simba mara nyingi huwaga anaishia kwenye robo finali. Anapotarajia kufika pale kuingia nusu finali ndio pale inapokuwa ugumu zaidi. Umeona bwana? Ila kikubwa zaidi mimi nilikuwa nashauri viongozi wanapokuwa na mchezaji kama Sakho. Sakho yule mchezaji mmoja wa kuongeza pressure. Umeona? Mchezaji kama Sakho mtu wa kuongeza pressure mbele, yule wa kumwangalia sana katika klabu. Umeona bwana kiongozi?
Ya, unavyoona mtazamo wa klabu wa Simba, kipi kifanyike ili kuongeza morali na kuongeza spidi kwa wachezaji ambao ile ambayo Simba waliokuwa wamezoea? Kitu gani kifanyike? Tumeshapoteza kwa wakati huu, msimu unaokuja kipi kifanyike kitakuwa isaidia klabu ya Simba kurudi kwenye ubora wake?
Mara nyingi Simba anasajili wachezaji kama majina. Umeona? Kuna wachezaji wanakujaga pale klabu ya Simba yani kama majina, wanakuja na pressure siku ambayo wanaoanza wanaonesha mpira mzuri sana. Umeona? Ila huko kunakoendelea kuna kuwaga na makosa mengi sana. Umeona bwana? Bado tunakuwa tunatafutaga left, wanasema left 11, umeona? Sasa hiyo left 11 kila siku tunaitafuta hiyo hiyo. Panapokwama tupajui ni sehemu gani, ila anavyoona tunapokuwa na wachezaji kama aina ya Sakho, wale ni wa kuwategemea sana. Umeona? Kibu Dennis anajitahidi sana. Ukienda kuangalia game nyingi sana, Kibu Dennis anajitolea sana. Japokuwa anakuwa mtu wa kukosa kosa goli au kusita sita kufunga, ila yule mtu mmoja ambaye anajitolea sana, ana nguvu na kila kitu. Watu kama wale sio kuwatoa. Umeona?
Tunaelekea katika mechi ya Simba na Yanga mwezi wa 4. Unaonaje tena? Tutapigwa tano zingine au unaweza kuibuka na pointi 3?
Hapo kwa kweli siwezi nikasema tutapigwa au la itatokeaje, kwa sababu kuna sometime Simba waga inakuwaga ipo race. Umeona bwana, ipo kasi sana. Alafu kuna muda mwingine wanakuwa kama wanajiuliza, hata sielewi wanakuwa wanapotea sehemu gani.
Ila kifupi Simba wako vizuri.
Simba iko vizuri. Na kama wewe ungekuwa sehemu ya mabadiliko kwenye usajili wa Simba, ungeanza neno gani ambao unahisi kwamba likifanyiwa marekebisho eneo hili Simba itakuwa vizuri msimu ujao na itakaa kiushindani zaidi?
Kwa mimi bwana, mimi nilivyoona tuchukue maamuzi magumu.
Kama maamuzi magumu kama yapi?
Mimi mwana Simba, Yaani kwanza kabisa tuangalie tatizo linapoanzia. Pale Simba tuna wazee wengi wameanza kucheza mpira toka miaka hiyo mpaka leo bado wanang'ang'ana kwenye nafasi zao.
Kama nani pale unaona huyu ni mzee anastahili kutoka?
Pale bwana wako wengi. Unaweza kusema Shabalala, Kapombe, umeona? Hao lazima watafutiwe mwenzao yani. Au vipi? Ili kila mmoja awanie nini nafasi yake. Kwa sababu miaka yote tunawaona hao Shabalala, Kapombe. Hata Waarabu wanapokuja kushindana sisi huku wanakutana na watu wale wale wa mwanzo. Kwa hiyo tekniki zao nyingi washazijua na washawasoma kwa wapo hivi, wapo hivi, wapo hivi. Ila tukiweka mbadala ambao ni kasi kama Shabalala, Kapombe, basi pale tunaweza tukapata matokeo.
Kwa mara ya kwanza mashabiki wengi wa Simba wenzenu wa Yanga wanawatania ya kwamba mara hii mmetolewa robo finali, lakini hamjachukia kama Yanga ilivyochukia baada ya kutolewa. Unahisi kwa nini Simba imetolewa robo finali na mashabiki hawana chuki ama tamaa ya maendeleo kama ilivyokuwa robo finali zilizopita?
Hilo hapo kitu ambacho kinachokuja kuwa ni kama kawaida tu, kwa sababu Simba mara nyingi ndio huwa anaishia anapotaka kuingia nusu finali, ndio game hilo hilo ndio linalomtoa.
Lakini mnaonekana mmefurahia sana matokeo ya Mamelodi kuliko matokeo yenu. Hili linakuja kwa nini? Au ubovu wa kikosi chenu pia?
Matokeo ya Mamelodi sisi hatuwezi kufurahia, ila sisi tulikuwa tuna respect Yanga kuwa na yeye mshindani wetu, na yeye akishinda huku na sisi tutapata sifa kuwa Tanzania kule kuna mashindano. Unaona bwana. Kwa mfano kama goli la Yanga lile pale waliolikataa, nilichokuwa najiuliza kwa nini VAR walituonyesha tu kipande kidogo kama ni edit alafu ikapotea. Hicho ndio kikubwa sana mimi ninachoangalia na wasiwasi ndio kwa nao. Je, tutafika kweli kwenye huko kuchukua kombe? Na fununu zile kama hizo waliofanyiwa Yanga Afrika. Umeona bwana.
Asante sana, nikutakia utazamaji mwema wa Dar Town TV. Bwana, kwa majina unaitwa nani kiongozi wangu?
Naitwa Alex Mnyika.
Naona ni mshabiki wa kutupwa tupo Dar es Salaam Young African.
Mshabiki wa Mwananchi.
Umeumizwa kiasi gani baada ya goli la Stephane Aziz Ki Mwamba Ugadogo kukataliwa dakika takriban ya 78?
Nimeumia sana. Yaani nimeumia sana mpaka nashindwa kuelezea, si unajua? Yaani maamuzi ndio yashatoka, hata nikiongea yani ndio ishaamliwa. Yaani nikiongea yani ndio basi.
Umejifunza nini kwa klabu zetu za Tanzania kwa msimu unaokuja? Kipi kifanyika ili tuweze kusogea mbele kwenye hatua hizi za mtoano?
Tuongeze quality kidogo tu. Tuongeze quality kidogo Tunaenda mbele.
Ya wachezaji.
Yaani sasa kule mbele tuongeze forward mbele. Forward yani kweli kweli. Hapo tutatoboa. Forward ndio ametuangusha. Mshambuliaji ndio akatuangusha.
Kwa hiyo unahisi kuna nafasi ya Fiston Kalala Mayele kwenye klabu ya Dar es Salaam?
Mayele kishapita, tutafute wengine. Kama Dube, Dube, akija Prince Dube pale mambo fresh.
Dube hatoshi. Kabisa. Unaonaje pia Dar es Salaam African kwenye mbio za ligi kuu za Tanzania bara?
Ubingwa huku fresh, yani hamna mtu wa kutuzuia. Yaani tushamaliza ubingwa.
Acha bwana.
Tunakamilisha ratiba.
Acha bwana. Na pia mwezi wa 4 kutakuwa kuna mechi dhidi ya watani wenu Dar es Salaam Young Africa, watani wenu dhidi ya Simba Sports Club na Dar es Salaam Young African, ambayo mechi hii Yanga atakuwa mwenyeji. Mechi ya kwanza Yanga aliibuka na ushindi wa mabao 5-1. Tunaenda kwenye dabi nyingine. Unaizungumziaje? Baada ya mechi mbili tu za ligi kuu, mechi inayofuata ni ya Simba na Yanga.
Wanakufa. Wanakufa zile zile.
Ngapi?
Zile zile.
Ngapi?
Tano.
Tano.
Hiyo mara hii sifuri sio moja, sifuri.
Acha bwana. Tetesi za Mamelodi Sundowns kumtaka Stephane Aziz Ki unazipokeaje?
Ni mchezaji mwenyewe ataamua aondoke au asiondoke.
Asante sana, nikutakia utazamaji mwema wa Data.
Haina noma. Yeye akiondoka tutafuta wengine. Aliondoka Mayele akasema hao Yanga imekufa, wakaja wengine. Na hata akiondoka tutakuja wengine.
Asante sana, nikutakia utazamaji mwema wa Dar Town TV.
Haina.
Bwana, kwa majina unaitwa nani kiongozi?
Mimi naitwa Patrick Mogera.
Ni mshabiki wa timu gani hapa Tanzania?
Mwananchi. Wewe kila umeona ni mwananchi tu. Watu wanajibadilisha tu.
Bwana, umeyapokeaje matokeo ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Mamelodi?
Sundowns, hasa kukataliwa kwa goli la Stephane Aziz Ki mwamba Ouagadougou?
Ile nimepokea kwa roho upande, shingo upande, na ilivyosemekana kama yule mwenye timu ndio kiongozi wa CAF, basi utafanyaje? Unaambia mchawi ndio mwenye nchi. Sasa utaweza kuishinda na mchawi?
Je, una lipi la kumwambia yule refari aliyechezesha mechi ya Mamelodi dhidi ya Yanga kama anaisikia na kuiona klipu hii?
Yeye aangalie tu kazi, asiangalie hela, kwa sababu baada ya kwenda kuangalia nani ile VAR, yeye anaenda kuongea na golikipa. Golikipa akamwambia pale, bwana bosi wetu atakupa hela, kwa sababu sisi tunasoma lugha za nani za alama. Ile lugha ya alama kabisa, golikipa akamwambia pale. Sasa na basi na yeye refa baada ya kwenda kule moja kwa moja akasema sio goli.
Je, tumejifunza nini kwenye vilabu vyetu vya Tanzania bara kuelekea kwenye michuano mikubwa ya ligi mabingwa barani Afrika kama kutapata nafasi msimu unaofuata?
Fitina tuongeze.
Fitina tuongeze.
Tuongeze fitina, kwa sababu mpira wa Afrika ni fitina, sio sheria.
Haki.
Haki hamna. Haki hamna wala sheria haifuatwi. Fitina ndio zinazofuata. Ukiweza kucheza na fitina basi. Kwa sababu hata zamani vilabu vile vya kaskazini kule magharibi walikuwa wanasema sisi hatuchezi na marefali, sisi tunacheza na watu, panga ratiba, tupangie timu dhaifu. Hasa walipangiwa na hizi timu za Tanzania, walizania ni dhaifu kama walivyozoea. Lakini kumbe wakakutana na moto. Ndio kilichokutana hapa, hata Misri vile vile, yote fitina tu.
Unaiona wapi nafasi ya Yanga Dar es Salaam African kwa msimu ujao wa ligi mabingwa barani Afrika? Na kuna tetesi pia kuna mchezaji kama Stephane Aziz Ki anatakiwa na Mamelodi Sundowns. Una kipi cha kuwashauri wa viongozi wa Yanga kwenye kulinda kikosi chao kiwe imara tena kwa msimu unaokuja?
Hawezi. Aziz Ki mimi kwa uhakika hawezi kwenda nani. Aziz Ki ana moyo wa kujitolea tofauti na yule nani mwenye rasta yule nani Mayele. Tofauti. Aziz Ki anajitolea na anajitoa kwa ajili ya timu. Na ameshaona pale ilipofika ni kwa ajili ya wananchi. Kwa hawezi kuondoka. Labda cha msingi tu kuongeza pale striker basi.
Ligi ya mabingwa imeisha na tunarudi kwenye NBC Premier League. Unaiona wapi nafasi ya Yanga kutetea ubingwa wao ligi ya mabingwa?
Hii kama alivyosema nani mzee wa Msuli, huyu mzee wa kupiga simu, alivyosema kuwa Yanga bingwa tukiwa na timu yani mechi ya 5 tu, alishasema Yanga bingwa. Kwa hiyo Yanga ni bingwa tu, hakuna kumzuia.
Simba iwapo itashinda mtakuwa mmepishana nao takribani pointi 4 na mnaenda kwenye mechi ya Simba na Yanga. Unaionaje dabi hii? Dabi iliyopita iliisha kwa kushinda nyie goli 5. Unaionaje dabi ya Simba na Yanga kwa mechi mbili zinazofuata?
Waangalie, tunaweza ukashinda 7 sasa hivi.
Eh?
Ehe. Wiki.
Kweli.
Wiki. Yaani waangalie wiki inakuja hapa.
Asante sana bwana, kwa majina unaitwa nani kiongozi?
Mimi naitwa Karim Ramazani Msisia. Cha kuwashauri viongozi wa Simba kwamba inabidi wananili wasajili wachezaji wazuri. Wachezaji wazuri waongezeke. Mfano unaona kama Shomari Kapombe siku ile pale anakimbizwa na watu wawili wawili kule wanamfuata. Washajua kabisa huyu ndo mdhaifu katika timu hiyo, upande beki wa pembeni huko lazima akimbizwe upande kule. Cha kushauri yani waongeze wachezaji, waongeze wachezaji.
Na unaionaje mechi ya dabi ya Kariakoo mechi inayofuata? Maana jamaa amesema meza mkala 7 safari hii.
Hatuwezi kula saba, huyu anaongea tu, bado siku nyingi tunajipanga.
Simba ina nafasi ya kuchukua ligi kuu.
Ina nafasi ipo. Wakizingua Yanga nafasi ipo kwa Simba, kwa nafasi ipo. Kila mtu ashinde za kwake. Kila mtu ashinde za kwake.
Ameuzwa Jean Baleke Otos, ametolewa pia kwa mkopo Moses Phiri, na backup yao imekuja kuchukuliwa na Freddy pamoja na Paoma Jobe. Unadhani kwamba ulikuwa ni usajili sahihi kuondoa Baleke na Phiri na kuwaleta Freddy na Jobe?
Kwa Baleke na Phiri mimi nadhani pale Simba wamefanya makosa. Yaani angalau angemwacha hata mtu mmoja ambaye kashazoea. Lakini hao walikuja Ujobe na huyu mwingine huyu bado yani kwa kujifunza bado yani hapo vizuri yani. Inabidi wachukue kwa muda mwingi sana yani pale. Alafu zeni ndo wawe vizuri wao kama wenzao kina Phiri pale.
Asante sana, nikutakieni utazamaji mema wa Dar Town TV.
Na pia.
Jina naitwa Hussein Mpapai aka Nenga.
Nenga.
Ya Nenga kama Nenga.
Nenga ila sio Tronics.
Ya, sio Nenga Tronics.
Eh bana, wewe ni mshabiki wa timu gani?
Mimi mshabiki wa timu ya Yanga.
Eh bana, matokeo ya Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns, kama wewe ni mshabiki wa Yanga lielia, umeyapokeaje?
Matokeo nimeyapokea kwa aina kama mbili tatu na kuendelea, lakini zaidi nimefurahi kutokana na kiwango cha timu yangu ilivyoonyesha. Ya.
Bao la Stephane Aziz Ki mwamba wa Ouagadougou limezua mjadala Afrika na mpaka Ulaya.
Ndio.
Una lipi la kushauri?
Chama cha mpira wa miguu barani Afrika kwa kile kilichotokea siku ya mechi ya Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns?
Pale mimi kuwashauri ni kwamba inatakiwa ni kuwa makini na kubalance jinsi gani ya hizi timu zingine ambazo zinazokuja wasiwe wanazizofisha na nini, waweke katika mazingira mazuri. Yeah.
Pia kwa mara ya kwanza pia Tanzania bara tumeweza kuingiza timu mbili kunako robo finali ya ligi mabingwa barani Afrika. Unaliona wapi soka la Tanzania kwa siku za usoni?
Soka la Tanzania naliona mbali zaidi na mpaka sasa hivi limeshafika mbali, ndio maana mpaka tumefanikiwa kushiriki masuala ya nani mashindano ya AFCON, tumeweza kumbana mbavu Algeria, kama hivi Simba Yanga wamefika robo finali. Kwa hiyo tuna nafasi zaidi, yani tushafika mbali. Ila bado tu kuna baadhi ya vitu vidogo tu, lakini tumeshafika mbali na wao wanatambua watu.
Kwa hiki kilichotokea kwenye mechi ya Yanga na Mamelodi, hata Simba anadai kwamba alizulumiwa penalti ya Kibu Denis. Unavishauri nini vilabu vyetu tunapokutana tena na wageni kwenye hatua kama hizi za mtoano kwa ligi mabingwa msimu ujao? Kipi kifanyike tunapokutana kwenye uwanja wetu wa nyumbani?
Oh, kweli hilo swali zuri sana umeniuliza, na inatakiwa kweli hizi game mapema sana. Ndio maana kila mtu anaambiwa ashinde kwake. Nadhani kama Yanga angepata goli moja huku au Simba angepata goli moja kule, isingekuwa mlima mrefu, angekuwa mambo magumu kama vile ilivyokuwa. Umeona? Ndio vitu gani namna hiyo.
Ya, ligi ya mabingwa barani Afrika kifupi imeishia hapo kwa msimu huu, na tunarudi kwenye vita ya NBC Premier League. Yanga na Simba sasa hivi wana tofauti ya pointi 7, lakini iwapo Simba atashinda tofauti itakuwa ni pointi 4. Unaiona wapi nafasi ya timu yako Yanga kwenye kutetea ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara kwa msimu 2023 2024?
Yanga bado ina nafasi kubwa sana kutokana na squad yake waliokuwa nayo, na hata Simba pia ina nafasi bado kutokana na kikosi chao walichokuwa nacho.
Unadhani kwamba baada ya mechi mbili watakutana tena Yanga na Simba? Mechi ya kwanza Simba alipigwa goli 5-1 dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Unadhani mechi inayokuja inaweza ikaamua mustakabali nani achukue ligi kuu ya Tanzania bara kwa msimu huu?
Oh, hiyo mechi za watani wa jadi bwana zitabiriki. Lakini sio kwamba mechi hiyo atakayeshinda ndio itamfanya apate ubingwa, hapana. Unaweza ukashinda na ukakosa ubingwa au ukafungwa na ukapata ubingwa. Kwa sababu bado kuna game zingine mbele zinaendelea.
Sawa. Kabla pia ya mechi ya Simba na Mamelodi, kabla ya mechi ya Yanga na Mamelodi Sundowns na kabla ya mechi ya Simba na National Ahly, zilienea klipu mitandaoni, Fiston Kalala Mayele akiwa na baadhi ya mabosi wa Simba.
Ndio.
Kwako kama mshabiki wa Yanga uliokuwa unamuhusudu Fiston Kalala Mayele, utafurahiwa na usajili wa Mayele kwenda Simba?
Football ndio ilivyo, lazima ufurahie kwa sababu anakuja Tanzania kupandisha tena soka na nini. Yaani mchezaji ni kama sijui nifanishe na nani, yani kuhusu swala la kwenda timu nyingine, timu hii hamna tatizo lolote kama ukiwa mtu wa football. Iko fair tu, yani mwache aende huku anacheza huku akimaliza, kwa sababu kama ukiangalia Morrison alicheza timu zote hizi hapa, akaenda akarudi akafanya hivi. Kwa hiyo ndio football jinsi ilivyo.
Yeah.
Yeah.
Ingekuwa Bwana Nenga upo sehemu ya benchi la ufundi au kwenye kamati ya usajili ya timu yako Dar es Salaam Young African kwa msimu ujao kuhakikisha Yanga inafanya vizuri zaidi kwenye ligi mabingwa barani Afrika, ungeanza na usajili kwenye eneo gani?
Oh, ningeanza na usajili kwenye eneo la striker, na striker maana yake anamaanisha mfungaji. Japokuwa wapo wafungaji na nini, lakini wamekosa kama kuna ubora kidogo tu, unahitaji muda, wakati timu sasa hivi ipo kwenye njia, haihitaji tena kusubiri, inahitaji kuendelea.
Kwa hiyo Gudes na Clement Mzize wanaonyesha kutotosha kwenye idara ya ushambuliaji wa Dar es Salaam Young Africans.
Na nani mniuliza?
Gudes, Joseph Gudes pamoja na Clement Mzize wanaonyesha hawatoshi kwenye kuisaidia Yanga kupata matokeo hasa kwenye mechi ngumu kama zile.
Yeah. Oh, wanatosha lakini wanakosa umakini wa kuingiza mipira kwenye nyavu.
Kwa hiyo tunahitaji quality zaidi.
Quality zaidi.
Asante sana, nikutakia utazamaji mwema wa Dar Town TV. Eh bana, kwa majina unaitwa nani kiongozi?
Bwana, kwa majina naitwa Ramadhani.
Wewe ni mshabiki wa timu gani?
Bwana, ni mshabiki sana wa Simba Sports Club.
Eh bana, mshabiki wa Simba Sports Club. Msimu huu Simba imeonyesha kiwango kibovu sana kwenye robo finali kuliko Simba zote. Kipi tumefeli au kipi mnafeli klabu ya Simba?
Bwana, kwa sababu Simba ni Simba, sio timu moja nzuri sana. Alafu isitoshe Simba sio mbaya, watu wanavyofikiria wao kama sisi tofauti. Simba bwana ni nzuri sana. Tatizo Simba sisi tatizo kidogo sana.
Lipi?
Tatizo letu dogo, kocha ni mzuri. Pili, pale katikati kuna watu wazuri, kuna Chama, kuna Ngoma, lakini katika mambo ya umaliziaji unakuwa ni mgumu sana. Simba sisi forward sasa hivi katikati pale sawali ni mbovu sana kwa sababu
Yeah, mlikuwa mna Jean Baleke Otos, kulikuwa na Moses Phiri na baadaye Phiri aliondolewa kwa mkopo na Jean Baleke pia alikuja kwa mkopo na ameondoshwa.
Yeah.
Akaja hapa Omar Jobe na Fred Michael Funga Funga. Unahisi kwamba Jobe na Fred wana quality kubwa kuwazidi Baleke pamoja na Phiri?
Unajua sitaki niongope na sitaki niseme vibaya kwa sababu Simba ni timu, ni taasisi kubwa. Alafu Simba anakuja pale lazima awe anajua na perform. Lakini nikiangalia muonekano wa Simba katika maforward wote waliopita, naanza na kwanza na Emmanuel Okwi. Okwi alikuwa anatubeba sana katika mataifa. Simba alikuwa anacheza mpira mzuri sana na mpira mpaka kesho. Lakini wao walikuja sasa hivi kati ya Omar Jobe na huyu nani wanasema huyu forward Freddy, lakini vile vitu vipo, lakini kuchukua muda sana Simba pale kukaa unakuwa una mahiri na kuperform, lazima upate muda sana kuna nini. Lakini ninachoona mbele ya safari wale jamani wanaweza, kwa sababu bado tuwape muda, wamekuja hivi karibuni, bado hawajakaa katika fomu ile ya kusema kutupia magoli.
Benchika kikosi alichoanza nacho Dar es Salaam ndo akaenda kuanza nacho pia Cairo.
Mimi mziki wa Cairo nimeuangalia kwa sababu Simba naipenda, Simba yangu ni nzuri sana. Nimeangalia ule mpira kwa mwanzo mwisho, kwa sababu Simba mpira uliocheza Misri tofauti na walicheza Dar es Salaam. Sikufichi, walicheza chini ya kiwango, au kama Simba sio kama wale Simba walivyokuwa katika siku zote. Lakini ninachosema mimi, Misri mpira niliuona ulisambaa, ulipigwa mpira kapeti ile ya maana. Simba wali perform, lakini mambo madogo tu na tulinyimwa penalti. Nakumbuka nadhani Kibu Denis alinyorosha, sio?
Of course.
Of course tulinyorosha, tukosa penalti kwa sababu, lakini Simba kwa Benchika ni bonge la kocha, tumpeni muda Simba mtaikubali msimu unaokuja. Sisi tunaweza kufichi, msimu huu tumekosa, tumetolewa timu zote na wapinzani wetu Yanga, lakini nasema msimu unaokuja Simba mtaiona vibaya sana, itabadilika.
Kwenye klabu bingwa barani Afrika kumeibuka sintofahamu kubwa sana ya mitandao ya kijamii kama walivyosema.
Yeah.
Kibu Denis aliondoshwa na ikuwa penalty na refari alisema VAR hakuna ndani ya Cairo. Wapinzani wenu Dar es Salaam Young African pia walinyimwa goli kwa kudai VAR haikufanya kazi kwa muda ule. Kwenye michuano kama hii una lipi la kuwashauri CAF na marefari wao kwa ujumla?
Katika mashindano haya CAF na washauri kitu kimoja, CAF ni baba na ni timu zote East Africa. CAF ni kitu kimoja kinachofanya mpaka sisi tu tuna perform katika masuala ya mpira. Yaani CAF wao ndio wanajua, lakini katika mpira wa Yanga mimi ni mpinzani wangu, lakini mpira niliuangalia vizuri sana. Ile goli la Aziz Ki, goal perform nzuri sana. Mimi sikutumii Simba damu, lakini ilikuwa goli moja zuri sana, ilipigwa mashine, hata mwenyewe nilisema yes, huyu Aziz Ki anafaa hapa Yanga kuwepo, lakini goli liliingia na likivuka mstari ina maana tayari goli lishafanyaje, lishakuwa liko ndani ya nyavu. Lakini FIFA wanabidi wakae wa CAF waangalie mchakato ya magoli haya. Walisema kama hamna VAR, lakini VAR ilikuwepo, lakini unajua tena sisi kuongea mambo mengi. Nadhani unajua mpira wa Afrika.
Naam, timu zetu zimeshaondolewa zote kwenye ligi mabingwa barani Afrika.
Yeah.
Sasa hivi kutakuwa na nusu finali ya TP Mazembe na National Al pamoja na Mamelodi Sundowns na Experience Tunisia. Hayo tunaachana nayo. Tunarudi kwenye mbio za NBC Premier League kwa maana ya ligi kuu ya Tanzania bara. Unaiona wapi nafasi ya timu yako Simba kwa msimu huu?
Kwa sababu Simba ni timu kubwa, ni timu taasisi, siwezi kusema mabaya na siwezi kumwombea njaa Simba yangu kwa sababu nataka Simba iperform vizuri. Najua tumepishana sana na wapinzani pointi kadhaa, lakini nachoomba mimi tunarudi nyumbani tuje kujipanga vizuri. The way kocha wetu Benchika ni kocha mzuri sana na atawaambia vijana wake.
Dabi ya kwanza mlichezea goli 5-1. Unaiona wapi nafasi ya Simba kwenye dabi ya Kariakoo, mechi ambayo inaweza ikaamua hatima ya ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara?
Dabi ya Simba na Yanga tarehe 22, sisemi mabaya kwa sababu mimi sio kama labda ni mpangaji sana wa vile vikosi, lakini tunamwachia kocha kuangalia mfumo wake kati wake yeye na wachezaji wake jinsi watakapo perform. Nakumbuka ile tano mimi iliniuma sana. Niliko zangu sehemu naangalia mpira, siku hiyo mimi sijakula kutwa nzima baada ya kupigwa ile. Nakumbuka nilikutana na shabiki mmoja, ni mtu wa Simba mwenzangu ndani ya sehemu ya kama makondeni fulani Mbezi. Alinitania sana akaniambia, ndugu yangu hatuna timu. Nikamwambia Simba sio mbovu. Sema ni mambo madogo, lakini dabi itakuwa ngumu sana, lakini mpira unapigwa katikati. Tuangalie je, nani zaidi kati ya Simba na Yanga.
Pamoja Yanga kweli alipewa nafasi kidogo, goli lake lina wasiwasi, lakini hebu angalia ile quality. Sasa Simba kuanzia nyuma mpaka kwenye viungo tuko vizuri, lakini kwenye finish hapa tumepata nafasi 7 za wazi. Mimi nafikiri kama ungekuwa na mchezaji mzuri nafasi 7 hata 3 tungezitumia. Nafasi zile 7 pengine ingezipata El Ahly, basi ingezitumia nafasi 4.
Yeah.
Simba na Yanga rasmi zimetolewa kwenye mbio za ligi mabingwa barani Afrika na sasa tunarejea kwenye NBC Premier League. Simba anaenda kucheza na Mashujaa, baada ya hapo atakuwa na mechi ya dabi ya Kariakoo, mechi ambayo inaweza ikaamua hatima ya nani anaweza akachukua ubingwa wa ligi kuu kwa this time. Unaiona wapi nafasi ya Simba kuelekea kwenye dabi na unaiona wapi nafasi ya Simba kuelekea kwenye mbio za ligi kuu Tanzania bara?
Nafasi ya kwenye ligi bado nafasi tunayo, lakini kwa sababu tunaenda kucheza mkoani na
Mashujaa wanacheza naye kwenye Azam Federation Cup.
Mashujaa kwenye Azam Federation pia tuna nafasi ya kushinda tunayo, na tuna uhakika kabisa tunampiga pasipokuwa na wasiwasi wote. Lakini kwenye dabi huwa haitabiriki. Hiyo niseme kweli hata kama ni mwana Simba, lakini huwa mwezi wa 4 kila mwaka unapokuwa mwezi wa 4 tukacheza na Simba, tukacheza na Yanga, si Yanga huwa tunaifunga mwezi wa 4. Kwa hiyo sina wasiwasi na hilo, kocha hana shida na timu iko vizuri. Isipokuwa mimi nashauri kama viongozi wangu kwa kupitia media kama hii, lazima mwakani tunapoingia katika mfumo wa kusajili tusitegemee scout, kwa sababu scout maana yake akachukue mchezaji basi wadogo wadogo. Lakini kama kweli tunaamua kufanya timu iwe bora, lazima viongozi wajitokeze kwa nguvu na hali kuchukua wachezaji ambao wana nguvu, ambao wana uwezo. Mfano tumeangalia hapa ligi ambayo ya shirikisho barani Afrika ya nini inaitwa mataifa huru tunahitaji AFCON. Kuna wachezaji walikuwa wanatangaza kabisa na unaona wana uwezo kwamba mchezaji huyu thamani yake milioni 400, mchezaji huyu thamani yake shilingi milioni 500. Nunua tuone kaferi, kwamba tunajua kweli umemchukua mtu ambao kaferi na alikuwa na uwezo, na viongozi hawawezi kulaumiwa kwa sababu alimchukua mtu ambao mwenye nafasi yake, isipokuwa kadrop.
Kama ungekuwa katika kamati ya usajili wa Simba, ungeanza eneo gani kulirekebisha kwa haraka sana?
Kwa kweli kama ingekuwa anapata nafasi na Simba ingekuwa bora sana, kwa sababu kwanza ningeanza katika nafasi ya forward, kwa sababu forward ndio jambo kubwa. Na maforward sio kama hawapo. Kweli duniani maforward wa shida, lakini wanapatikana. Leo Mahera alitoka hapa, nafikiri walimtaka wenzetu ambao wenye uwezo mkubwa wamemchukua, lakini Simba ilikuwepo. Na alikuwa anataka thamani yake shilingi milioni 50 alipwe. Kama unatengeneza klabu bora katika wachezaji 12, acha wachezaji 4, chukua wachezaji 8 ambao unaona wanafiti na kuchanganya na Watanzania ambao wana uwezo mkubwa, kuliko kwenda kukusanya kundi la ndege la kubwa ambao halina thamani. Ni bora ukachukua wachezaji watatu au wanne ambao unauona wana uwezo wa kupambania timu, kwa sababu Tanzania sio kama wachezaji hawapo wa kuchanganya na wachezaji wa kimataifa. Lakini je, hao wachezaji wa kimataifa mnaochukua wanakizi uwezo na Watanzania? Kwa sababu unamchukua mchezaji ambao kama juzi alisema nafikiri kiongozi wetu, unaweza kumchukua mchezaji anafanana na mchezaji ambao anacheza Lipuli, anacheza Maji Maji, lakini kama unamchukua mchezaji bora ambao mwenye uwezo wa tatu au wa nne, yani pale mbele tu, hebu tafuta namba 10, tafuta namba 9, tafuta na namba 8 ambao zina uwezo mkubwa. Hao wengine wote wa kawaida wa kawaida tunashindana na Watanzania wenzetu wadogo wadogo.
Baadhi ya mashabiki wengine wameenda mbali kwenye mitandao ya kijamii wakisema Babakali pamoja na Ngoma hawamwezi Jonas Mkude, na Jonas Mkude alitolewa kwa makosa kwa Simba hii. Kwako umeweza, una jambo gani la kuzungumzia sakata hili?
Hapana, mpira ni changamoto. Ni kweli Jonas Mkude, mimi kweli alihama kutoka Simba kwenda Yanga. Kwa kweli nafsi yangu sikuridhika, kwa sababu bado alikuwa mchezaji mzuri, isipokuwa Mkude Simba amemwacha sio kwa kwamba uwezo hana, isipokuwa akaachwa Mkude kwa utovu wa nidhamu. Lakini pia Baba Kaisari naye ni mchezaji mzuri, ambao wale ndio wachezaji ambao tunawataka kwa kweli. Ana uwezo mkubwa na hana shida yoyote. Ngoma bado mchezaji mzuri, ana pasi za uhakika. Simba tunalia kwenye forward tu, lakini kutoka kuanzia kipa mpaka kwenda kwenye namba 8 Simba hatuna shida yoyote.
Una lipi la kuambia viongozi wa Simba kama wanakusikia sasa hivi?
Mimi viongozi nasema wasifanye siasa kwenye mpira, kwamba wanachama wengi wanaumia, tena wanaumia kiasi kikubwa kushinda viongozi. Hususani sisi mashabiki. Mimi juzi hata kula sikula baada ya kutolewa na Al Ahly, sikula chakula.
Acha bwana.
Wallahi, na hapa kwa dini ya Kiislamu sikula chakula kwa sababu nafsi iliniuma sana. Lakini sio kwamba tunakosa nafasi. Mpira tumecheza vizuri, tunafika mbele, nani anafunga? Leo kocha anamchezesha Tibazon Kiza namba 9. Sio namba yake, maana yake hatuna namba 9 asilia. Lakini pia kocha naye tunamshauri kwamba pamoja na viongozi anachelewesha kufanya sabu. Ushaona umekwama dakika ya 80 au ya 75. Fanya mabadiliko tuone kwamba kweli tunajua umefungwa kihalali, lakini ulifanya mabadiliko kwamba umeshindwa. Sio unafanya mabadiliko dakika ya 93 au 90. Hakuna uwezo wa kufanya maamuzi mengine zaidi hayo.
Eh bana, asante sana, nikutakia utazamaji mwema.
Bwana, asante sana, na sisi tunashukuru kwa kututafuta mtuhoji, kwa sababu na sisi nafasi kama hizi huwa tunazikosa za.
Okay, asante sana kwa kuendelea kuichagua Dar Town TV na tumetoka kupiga stori na mashabiki wa Simba na Yanga, yote kutaka kujua na kile kilichotokea kunako mechi za robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, mechi ambayo zimeleta simanzi kubwa nchini Tanzania kwa sababu ni kwa mara ya kwanza Tanzania imeweza kuingiza takribani vilabu viwili kwenye hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa washikaji zetu wote ambao wanaendelea kuitazama Dar Town TV, Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, hakikisha unaligusa ili kuendelea kukaa karibu na familia pana sana ya habari za kimichezo na burudani. Kwa niaba ya washikaji zangu wote waliofanikisha mchongo, unaitwa Big Boy Joe, behind the camera anaitwa Lugo. Ladies and gentlemen, make sure unaendelea kuifuatilia Dar Town TV.
Dimba ya Dar Town TV.